Tatizo la sikoseli kwa Tanzania ni kubwa na kila mwaka inakadiriwa watoto 14,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sikoseli nchini Tanzania, na hii inafanya Tanzania kuwa nchi ya nne kwa ukubwa wa tatizo la sikoseli duniani baada ya Nigeria, India pamoja na DRC Congo. Tatizo hili kwa ukubwa wake ni lazima tushirikiane, ni kwa sababu afya ni swala mtambuka, na ndio maana tumeweza kuwaita waandishi wa habari pamoja na viongozi wetu wa dini na walimu ili tuweze kusaidiana kwa pamoja kutekeleza dhima tunayoita kwa pamoja Vunja Mduara, ambayo hii Vunja Mduara ni kampeni maalum ya kitaifa ya Tanzania ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ukubwa wa tatizo la sikoseli, na hii inaambatana na kutoa elimu ya kuongeza uelewa juu ya huu ugonjwa kwa jamii yetu, lakini baada ya kutoa elimu hiyo kuwapa fursa wananchi hususan vijana kupima kujua kama wana vinasaba vya ugonjwa wa sikoseli ama la.
Inawezekana hawa waliopata pia tukawatengeneza wakapita na halmashauri zingine wakaendelea kutoa somo hili. Kwa hiyo Njombe wanaweza wakaendelea kupanua wigo, wakaanza na Muheza, wakaanza na Pangani, wakawaita kama tulivyowaita hapa.
Ni vizuri mwanafunzi akapimwa wakati anataka kuanza masomo, ili yule mwalimu ambaye ni mlezi aelewe jinsi ya kumlea kwamba huyu ana tatizo hili, ampe kazi hii, amfundishe jambo hili kutokana na uwezo wake.
Naishukuru sana serikali imetusaidia, tumeweza kwenda kuelewa ugonjwa wa sikoseli unavyotokea. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali imejitahidi.